Sasa hivi mimi tangu nimeingia mkoa wa Kilimanjaro, kazi yangu kubwa ni kuhangaika na migogoro ya ardhi. Naomba ninyi msiwe sehemu ya hizo taasisi.
Asante.
Jitahidi, jitahidi kadri inavyowezekana myalinde maeneo ambayo mmepewa. Na eneo hili mnaliona lilivyo kijani. Eneo likishakuwa hivi, maeneo mengi yameharibiwa. Kwa hiyo eneo hili litatengeneza ushawishi, litatengeneza watu kwanza kufikiria kwamba ile eneo zuri la kilimo, eneo zuri la mifugo, eneo zuri la kuja kufyeka miti, kitu ambacho kwa kweli kama msipokuwa makini ninyi wenyewe, kabla kamati yangu haijaingilia kati, ile eneo mtashangaa litakuwa vumbi kama ilivyo maeneo mengine ambayo nayaona. Wanachuo na ninyi watendaji, kila mmoja aone kwamba ana jukumu la kulinda hili eneo. Ile eneo liko kijani hivi na maji haya mnaona yanatiririka, nina uhakika kuna mtu ameweka nguvu kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa hivi, na ndio maana wakaona linawafaa ninyi. Sasa msilichezee, msije mkajifanya na nyinyi mkawa sehemu ya migogoro ambayo unahangaika nayo huko mjini na maeneo mengine ambayo taasisi zimeshindwa kuwa makini kulinda maeneo yao. Jitahidi kutumia ofisi zetu pale ambapo mnaona mnahitaji msaada, mnahitaji intervention ya serikali, na hasa kwenye maeneo yanayohusiana na uvamizi wa eneo lenu.
Asante sana mkuu.
Lakini haraka sana niombe, tafuta hati muipate kama hamjaipata. Kama haijapatikana, naomba niwape muda miezi 3 mwe mmefuatilia na kupata, wapime eneo hili, lakini pia mpate hati. Naomba sana DC, kama ni issue, kama mkurugenzi anahitajika kuhusika kwenye upimaji wa eneo, wafanye haraka kwa kuhusisha Wizara ya Ardhi ili hati itoke mapema, wajue mipaka yao iko wapi.
Asante mkuu.
Sasa hiki chuo kama mlivyoniambia ni kwa ajili ya mkakati wa kuzalisha wataalamu wazuri, wataalamu waliobobea kwa ajili ya kuhudumia sekta ya umeme nchini. Na kwa maelezo yenu ni kwamba hiki chuo kitakuwa ni Center of Excellence Eastern Central.
Ni kweli.
Si ndio?
Ndio.
Sasa Center of Excellence kwa Eastern Central on electrical issues, naomba katika chata yenu ya chuo, mjitahidi msije mkaingiza vitu vingine, msije mkaingiza mambo mengine, mtaingiza mambo ya siasa, mambo ya utawala, mtaharibu kabisa hii senta yenu. Naomba mjitahidi kutengeneza mikakati ya kuisaidia serikali, kuishauri serikali, chuo hiki kiwe ni mahususi kwa ajili hiyo tu. Kwa hiyo niwape uhakika ndugu yangu mkuu wa chuo, management ya chuo pamoja na wanachuo, kwamba sisi tutafanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba huu mradi na huu mpango unakuwa salama na mipango yenu inatekelezeka kwa kadri mlivyoipanga bila kuingiliwa na adui wa aina yoyote.
Amina. Baada ya kulianzia hiyo center, maana yake ni kwamba nia hasa kubwa ni kwamba tuzalishe watumishi ambao watafanya kazi kwenye lile bwawa la Mwalimu Nyerere ambao ni mradi mkakati wa nchi. Ndio kazi kubwa tulionayo, na tuliambiwa tuje kukaa eneo hili kwa sababu tu ya uwepo wa maji, maana Tanzania bado inahitaji sana umeme wa maji. Ndio maana tukaambiwa ikalazimika kwamba hicho kituo cha mahiri kifanyike kiwe hapa eneo hili.
Na hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi ushaanza kutekelezwa, capacity building ishaanza kufanyika, lakini vile vile na mikakati yote ya kuanza kujenga ishakamilika. Tunavyoongea tumeshapata mshauri elekezi ambaye yuko kazini toka mwaka jana mwezi wa 12, na tunategemea mpaka kufika mwezi wa 5 atakuwa ameshakamilisha kazi yake kabisa. Lakini stage ambayo yupo saizi, ikifika mwishoni mwa mwezi wa 3 atakuwa ameshamaliza kufanya tunasema draft design, ambapo ataileta sasa michoro kwa ajili ya majengo na maabara na workshops ambazo zinaenda kujengwa. Lakini katika design ambayo inaendelea saizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna design kwa ajili ya mabweni ya kutosha wanafunzi 600 katika awamu ya kwanza. Kuna design ya workshops tatu kubwa ambazo ni ya mechanical, ya electrical na ya uhandisi ujenzi and civil engineering. Kuna design kwa ajili ya madarasa ya kisasa tunasema smart classrooms. Kuna design kwa ajili ya maktaba ya kisasa, kuna design kwa ajili ya vyumba vya mihadhara tunasema seminar rooms na lecture theaters. Lakini vile vile kuna jengo la utawala Ambayo tutachukua ofisi kadhaa. Kuna kantini ya wanafunzi na kantini ya staff, kuna design ya dispensary, kuna design ya nyumba za staff wasiopungua 12. Hizi zote ni kwenye awamu hii ya kwanza ambayo tunategemea mpaka kufikia mwisho wa mwezi Machi design zake zitakuwa zimeshakamilika.